Injinia, soma wewe injinia, imeandikwa ngapi hapo? Soma hiyo. Soma hiyo.
Umepigaje hapo?
Yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee. Tuko ndani ya treni ya majaribio katika reli ya kisasa, treni ambazo zinaendeshwa kwa nishati ya umeme, na ni kipindi cha majaribio kikiendelea. Ni maandalizi ya kuelekea kuanza kwa safari za treni za kisasa kati ya Dar es Salaam mpaka Dodoma kama ilivyoagizwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Majaribio yakiendelea, leo hii tuko na makatibu wakuu wastaafu. Pamoja nao tuko na bodi ya wakurugenzi ya shirika la reli Tanzania TRC ikiongozwa na mwenyekiti Bwana Ali Karavina, lakini pia tunaye hapa naibu katibu mkuu Wizara ya Uchukuzi Dr. Ali Possi. Safari hii ilianzia jengo la stesheni ya SGR Dar es Salaam, ambapo ugeni huu ulipata nafasi ya kutazama maeneo tofauti tofauti ya jengo pamoja na kupokea mawasilisho kuhusiana na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR na shirika kwa ujumla. Na mara baada ya hapo safari kwa treni hii ya kisasa ilianzia kilomita 20 stesheni ya Pugu kuelekea Morogoro, na safari imekwisha anza kama ambavyo nashuhudia. Na tupata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya makatibu wakuu wastaafu kuhusiana na safari hii na kile ambacho wamejisha kujionea katika mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR.
Yaani mimi kwa maelezo tuliyopata leo asubuhi pale makao makuu ya TRC, na uhakika kabisa kwamba sio muda mrefu sasa yale malengo yatatimizwa kwa 100%, hasa kuangalia usafiri katika Central Line, katika zone hii hapa inakuwa imekamilika. Unajua, kwa upande wa Tanzania tunaita Central Corridor. Unajua zamani hata barabara ilikuwa ni shida. Kutoka Dar es Salaam barabara ilikuwa inaishia Dodoma. Lakini unaona tulivyoweka lami kutoka Dodoma kwenda Singida mpaka ile mikoa ya kanda ya Ziwa, uchumi umeimarika sana. Hata zile sehemu za ukanda wa Ziwa ambao kuna uchumi mkubwa umeimarika sana. Sasa kwa upande wa railway, kwa sababu kumeshafanyika network kubwa kutoka kule Uganda, Kenya kuja mpaka maeneo ya mipakani. Sasa hivi hii kazi iliyoko mbele yetu ikitimika kufika Burundi mpaka kule Kongo, na mimi najua vitakamilika, itasaidia kwa kiasi kikubwa sana uchumi wa nchi yetu. Tanzania itakuwa more competitive kulinganisha na nchi zote za Afrika Mashariki, lakini pia itaimarisha biashara ya kimataifa.
Na niseme wazi kabisa kwamba naburudika. Safari imekuwa nzuri kabisa, tunakwenda mwendo mzuri, na vile vile unaona kabisa kwamba ni treni ambayo imetulia, ukaaji uko vizuri, yani kila kitu kiko vizuri. Naamini kabisa tutakapoanza wengi wetu tutaacha mabasi au hata magari binafsi, kwa sababu pia ni usafiri ambao uko salama sana.
Safari ya kutokea Pugu Dar es Salaam imetamatika hapa, kilomita 192 kutokea Dar es Salaam. Hapa ni Morogoro, stesheni ya SGR ya abiria ya hapa Morogoro. Na mara baada ya kufika hapa tulipata nafasi ya kuzungumza na naibu katibu mkuu Wizara ya Uchukuzi Dr. Ali Possi na kuzungumzia kuhusiana na safari hii.
Na majaribio haya ni mwendelezo wa utayari wa TRC katika kuanza huduma ifikapo mwezi Juni, ambapo kama tunaofahamu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alituelekeza kuhakikisha kuwa ifikapo mwezi Julai huduma za abiria zinaanza. Sasa sisi kama wizara tumeanza kutekeleza maelekezo hayo, na sisi tunataka kuanza mapema ifikapo mwezi Juni, lakini si tu kuanza kwa ajili ya abiria, lakini pia tunaanza kuangalia utayari wa kubeba mizigo. Kwa hiyo faida ikiwa kwa uhalisia pale ambapo mizigo itapatikana. Kwa hiyo utayari huu wa abiria pia ni kama si serikali tunaanza kuangalia sasa jinsi gani pia tunaweza tukaanza kubeba mizigo kwa njia hii. Kwa hiyo nilichokiona ni kuwa tupo tayari. Ni mambo madogo madogo ambayo kama wizara na TRC na wadau wengine tunaendelea kushirikiana. Lakini jambo muhimu lingine ambalo kama serikali tumelifanya ni kupitisha kanuni za open access, yaani kuruhusu wabia mbalimbali na wadau wa sekta binafsi nao kuwa sehemu ya shughuli za uendeshaji hususan katika shughuli za mizigo. Kwa hiyo tutakapoanza hapo mwezi Julai pia tunakaribisha wadau mbalimbali ambapo taratibu za serikali zinaendelea, basi wadau wa sekta binafsi wataanza kutumia njia yetu ya reli ya kisasa ya SGR.
Na mtazamaji, kama nilivyokutaarifu awali ya kwamba leo hii katika ziara hii tumetembelewa na makatibu wakuu wastaafu ambao wanaletwa pamoja na umoja wao, ambapo mwenyekiti wao anazungumza hapa kuhusiana na nini hasa kimewasukuma kufanya ziara hii na kile ambacho wanaweza kueleza mara baada ya kupata nafasi ya kusafiri na treni ya kisasa ya majaribio. Lakini pamoja naye tumezungumza na mwenyekiti wa bodi ya shirika la reli Tanzania TRC, amezungumza juu ya umuhimu wa kundi hili katika wakati ambapo tunajiandaa na safari hizi ambazo zinasubiriwa sana na Watanzania.
Kwa ujumla kazi inaridhisha, na sisi tumefarijika sana, kwa sababu katika kupokezana vijiti inakuwa ni jambo la kufurahisha sana kuona wenzetu walipopokea kijiti wamekifikisha wapi. Kimetupa faraja kubwa sana. Reli hii kwa Watanzania, naomba sana tuitumie kwanza kama njia ambayo ya uhakika ya usafiri, lakini la pili ni kuhusiana na mizigo. Kapasiti yake ni kubwa sana katika kuchukua mizigo kupeleka mbalimbali, na najua kabisa kwamba wenzetu nchi za jirani wanatusubiri kwa hamu tuweze kumaliza hii kazi. Tumezungukwa na nchi nyingi sana, tuna Zambia, DRC, Burundi, Rwanda, na wakati mwingine hata Kenya, sina uhakika, lakini waliotuzunguka watatumia sana. Kwa hiyo ombi langu kubwa kwa wananchi, reli hii tuitunze na tufanye juu chini. Mtu yoyote atakayekuwa na hujumu reli hii ni sawa sana tuchana moyo wetu.
Ninachoshukuru ni kwamba wageni wetu wamefurahi, wameona kazi ilivyofanywa, imesimamiwa na vijana wa Kitanzania mpaka hapa ilipofika, na hii si mara ya kwanza, hii ni mara nyingi sasa tumeshafanya majaribio, na hii ni kuonyesha kwamba kama tunaweza kwenda na spidi ya abiria ambayo ni spidi kubwa, ni kwamba sasa hata mizigo inayokwenda kwa spidi ndogo kidogo ikija itakwenda vizuri tu. Kwa hiyo muundombinu wetu huu naamini utasaidia sana taifa huko tunakokwenda. Na unajua tumewaleta makatibu wakuu hawa kwa sababu wamestaafu ndio, lakini taaluma haiozi. Tunaamini kabisa wakiona haya ambayo wao walisimamia mipango yake ya mwanzo yamekamilika, yanaanza kufanya kazi, tunaweza kuchota kidogo kidogo kutoka kwenye uzoefu wao na taaluma zao, mradi bado wako hai. Na leo sio mara ya mwisho. Tutaendelea kuchota fursa nani busara zao na kujaribu kuboresha zaidi sisi ambao maamuzi yetu katika shirika la reli tunapoendelea huko mbele ya safari.
Na mtazamo kwa upande wa TRC pia tulikuwa na management ya shirika Reli Tanzania TRC ikiongozwa na kaimu mkurugenzi mkuu Bi Amina Lumuli, ambaye wakati akizungumza nasi ameeleza juu ya maendeleo ya majaribio haya, lakini pia sehemu ya kazi ambayo imesalia katika kipande cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro, kwa maana ya vivuko pamoja na njia ya reli kuingia bandari ya Dar es Salaam. Lakini pia amezungumza juu ya maendeleo ya kazi katika kipande cha pili cha Morogoro mpaka Makutupora, kipande ambacho ndiko ambako safari itatamatika kwa maana ya tutakapoanza safari za kutokea Dar es Salaam mpaka Dodoma.
Kwa kifupi, tunaendelea na matayarisho ya kwa ajili ya kuanza uendeshaji hasa kwa kipande cha kwanza na cha pili, kwa maana kipande cha kwanza cha kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro na kutoka Morogoro hadi Dodoma. Lakini kwa kipande cha kwanza ambacho ni Dar es Salaam hadi Morogoro tumekwisha fanya majaribio mara kadhaa na kimefikia asilimia 98.90. Kwa maana ya miundombinu ya kutembeza treni iko tayari kwa asilimia 100. Vilivyobakia ni vivuko. Overpass ziko tatu ambazo na zenyewe zimefika asilimia 90, zinakaribia kukamilika. Lakini tuna port link kwa maana ya kulink reli yetu pamoja na Dar es Salaam, bandari ya Dar es Salaam ambayo hasa ndio target kubwa kwa ajili ya kusafirisha mizigo, ambayo na yenyewe kazi inaendelea. Kwa kipande cha Dodoma tumefika zaidi ya asilimia 96 na chenyewe tunategemea kuanza majaribio hivi karibuni, kwa maana ya kutoka sasa Dar es Salaam tuweze kufika Dodoma. Lengo kubwa likiwa mwezi wa 7 tunategemea sasa kuanza rasmi uendeshaji. Tumekwisha pokea mabehewa 65, tumekwisha pokea vichwa 9. Lakini kwa upande wa wafanyakazi tunao wafanyakazi wa kutosha. Tuna wafanyakazi kwa sasa zaidi ya 424 ambao wamekwisha pata mafunzo mbalimbali, wanaendelea pia kufanya maandalizi, na tunaendelea pia kufanya maandalizi mengine ikiwemo kutengeneza sasa zile tunasema operation manual kwa ajili ya kufanya uendeshaji. Kwa hiyo maandalizi kila siku tunaendelea nayo ili kuhakikisha kwamba ikifika mwezi wa 7 tunaweza kutoa huduma bora kwa Watanzania kama ulivyofanyika uwekezaji na serikali, lakini na sisi kama shirika sasa tunajipanga kurudisha kile kwa wananchi, kwa maana kuweza kuona kodi zao jinsi zilivyotumika.
Na mtazamaji, ni Bi Amina Lumuli, kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika Reli Tanzania TRC. Na kufikia hapo basi ndio nukta yetu kwa leo hii, kwa maana ya mwisho wa taarifa hii kuhusiana na ziara hii ya makatibu wakuu wastaafu katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR na kupata fursa ya kusafiri na treni hii ambayo unaiona hapa, treni ya majaribio ya reli ya kisasa inayotumia umeme kati ya Dar es Salaam mpaka hapa Morogoro, ikiwa ni sehemu ya majaribio kuelekea safari za treni za kisasa kati ya Dar es Salaam mpaka Dodoma. Mwisho wa taarifa hii ndio mwanzo wa safari kutoka hapa Morogoro kurudi Dar es Salaam.